Ni mlima wa Lodwar, mlima wa kipekee ambalo Kanisa Katoliki jimbo la Lodwar limejenga sanamu ya kipekee kileleni mwake, sanamu ambalo lina umbo mfano wa Yesu Kristu aliyefufuka. Sanamu hii lina urefu wa mita 30 na imechongwa kwa ustadi na kusimamishwa wima juu ya mawe na linafanana na mnara ulioko Rio de Janeiro, Brazil.
Especially that one was modeled after the one of Brazil. So that's why most people, when they see that, they remember what they are seeing also in Rio.
Wakazi wa Turkana pamoja na makundi mbalimbali hukwea mlima huu wa Jubilee mara nyingi siku za wikendi ili kuja kujivinjari na kutazama mandhari mazuri ya mji wa Lodwar kutoka mlimani na pia kutizama ndege zinazopaa na kutua kutoka uwanja mdogo wa Lodwar. Mahala hapa hutumika kufanyia ibada siku za Pasaka ambapo Wakristo Kikatoliki huja kutafakari mateso Kristo aliyepitia wakati wa njia ya msalaba.
Hapa ndani ndio mahali penye Yesu alizikwa. Hii ndio kaburi yake, na yeye mwenyewe ndio hapa ndani amelala hapa ndani.
Sanamu hii iko juu ya mlima umbali wa mita 700 kutoka ardhini na yeyote atakayetaka kuupanda atatumia zaidi ya dakika 30. Kabla kufika kileleni kuna uwanja spesheli wa maombi ambako kuna maandishi kutoka kwenye Biblia na sanamu tofauti tofauti zinazoashiria hatua zote 14 ya Yesu kubeba msalaba, kusulubishwa na hata kufa duniani.
The Christians here go up all the way, they climb that hill, and that's why you can see the way of the cross, the stations of the cross, going up to the top of the hill. And the image actually, which is up there, is the image of the risen Christ.
Askofu Dominic Kimengich anasema mnara huu uliwekwa haswa kukumbuka miaka 50 tangu wamishonari wa Kikatoliki waingie Turkana, kwani mbali na kueneza Injili wamejenga zaidi ya mashule 700 na hospitali 600 kote Turkana.
Mlima huu hujulikana kama Mlima Mtakatifu na watu kutoka tabaka mbalimbali, haswa waumini kutoka kanisa Katoliki, huja hapa kupokea baraka. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana.